This is BMTV online channel.
Simba kule bungeni huwa tuna utaratibu, lazima tuulizane. Wanaoafiki waseme ndio, wote wameafiki. Ndugu yetu CEO wa Simba, mwenyekiti wa Simba Mjengoni, msemaji wetu wa klabu ndugu Haji, viongozi wa Equity Bank, wapenzi wenzangu wote wa Dodoma tulioko hapa. Kwa kweli leo kidogo hali yangu ya afya si nzuri sana, lakini kwa jukumu hili la Simba nimwambia Haji lazima nije hivyo hivyo, hata kwenye machela nitakuja. Kwa hiyo nafurahi sana kuungana nanyi wana Simba wenzangu, wapenda michezo wenzangu, katika jambo hili muhimu ambalo klabu yetu imeanzisha la kutoa kadi ambazo sasa ni rasmi, kadi za kisasa za kileo, na unaifungua benki, fedha inaingia benki moja kwa moja. Kwa hiyo klabu inafikiwa na chochote unachokitoa. Muhimu sana tuendeleze michezo na hasa mpira katika nchi. Na moja ya klabu ambazo zinaweza kutuvusha kufika mbali katika mpira wa miguu, nadhani kila mtu anakubali kwamba ni Simba Sports Club. Na wengine watafuatia taratibu taratibu kwa mbinde sana, yani. Lakini sisi tunapaswa kuongoza njia, si ndio jamani? Hatuwezi kuwa klabu ya kupitisha pitisha bakuli jamani, eti maji, haiwezekani. Kama twende kisasa. Kishika simu yako ikifanya pa pa pa, inaingia Equity, mambo mswano. Kwa hiyo nawapongeza sana uongozi wa club, kamati ya utendaji na wengine wote kwa ubunifu huu mzuri. Na kama alivyosema Haji, tunaongoza sasa sisi bunge la Tanzania kwa wabunge ambao ni wapenzi mashabiki wa timu ya Simba kuweka tawi lao pale pembeni na lango kuu. Kwa hiyo karibuni sana, baada ya zoezi hili tuende tukaone wabunge wetu wametuandalia kitu gani mle mjengoni. Basi baada ya maneno hayo, niitakie klabu yetu Kila la heri katika ligi kuu. Nafikiri tunaenda vizuri. Ila nimwambie Haji tunataka iwe vizuri zaidi zaidi kidogo. Na hasa kwenye mechi fulani ya marudiano ile. Mara ya mwisho walichomoa. Safari hii hakuna kuchomoa. Simba. Asante sana wana Dodoma, asante sana. Sasa zoezi liendelee kukabidhiwa kadi.
Sasa kuna zoezi rasmi, naomba wapiga picha hapo hapo, sio kwa anakabidhiwa kadi, na baada ya hapo sasa atatangaza rasmi uzinduzi wa kadi za mshabiki wa Simba. Hii ndio official, hapa ndio makao makuu ya nchi. Ile Dar es Salaam ilikuwa official, lakini hii ndio official kubwa. Kwa hiyo sasa kadi ya rasmi ya mshabiki wa Simba imezinduliwa leo tarehe 29 Januari na Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Na sasa atatamka rasmi.
Kwa tendo hili sasa, kwa kitendo hiki sasa wana Dodoma, nazindua rasmi zoezi hili la uchukuaji wa kadi. Tuende Equity Bank, kila mmoja wetu aweze kupata kadi ya kisasa ya aina hii ya mpenzi mshabiki wa Simba. Asante sana.
Asanteni sana, tunawashukuru sana. Nadhani neno la shukrani manager.
Naibu Waziri Mavunde, Naibu Spika, uongozi wote meza kuu, na kipekee mwenyekiti wetu na mwenyeji wetu Mshangazi, bila kuwasahau SportPesa na mzee ni nini. Labda tofauti ya kwanza miaka, lakini hiyo sio kubwa sana. Kubwa zaidi iko kwenye nani anaona mbele zaidi na ana mipango mingi zaidi. Kama wewe mipango imeisha na una miaka 16, ukiulizwa una mpango gani? Mimi hata mpango wote sina. Sasa wewe ni mzee. Lakini hata ukiwa mzee, kama una mipango mingi, mambo hayajaisha, uko busy, kuna hiki, kuna kile, wewe ni kijana tu. Sasa Simba ni timu kijana kwa sababu ina mipango mingi, mara inakuja na innovation hii, mara hivi, mara vile. Yaani huji na mbinu mpya. Sasa kidogo inabidi tukubaliane kwamba unakuwa umezeeka, maana mbinu ni zile zile. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Majaliwa kwa zawadi ya TV ambayo kuanzia leo jioni tutaangalia Simba na timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Namungo ya kutoka nyumbani kabisa tu. Lakini pia asante ndugu Chegeni kwa kutoa kiasi cha fedha ambacho kitanunua kingamuzi cha Azam ili mpira uweze kuonekana vizuri, waweze kufuatilia si mpira huo tu wa ligi kuu, lakini hata mechi nyingine kubwa duniani ikiwemo kule kwenye ligi ya Uingereza ambako kijana wetu Bwana Samatta anachezea, kijana aliyetoka Simba. Haji amesahau hii. Iweke katika kumbukumbu zako, klabu pekee iliyotoa mchezaji akafikia next level ile. Hata wachezaji wenzio wazungu wanaona wivu, hawampi pasi. Kumbe ubaguzi mdogo.
This is BMTV online channel.